Unaangalia Al Mubajjal TV Tanzania, chemchemu ya elimu.
الحمد لله الذي جل شأنه شيء عن شيء، فالله جل جلاله هو قادر على أن يخلق الخلق من العدم إلى حيز الوجود، وهو قادر على إعدامها. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده وتركنا على البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أحبنا في الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. لهذا قال جل في علا في القرآن: إن للمتقين مفازا. أحبنا في الله، فتعالوا معي لهذه المحاضرة والتي بعنوان حفظ اللسان. Waislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, katika muhadhara huu wa baada ya sala ya Maghrib tutazungumzia unwani inayosema hifdhul lisan, kuhifadhi ulimi. Kuhifadhi ulimi. Ulimi ni miongoni mwa kiungo ambacho ni laini mno, lakini ulimi ni miongoni mwa kiungo kimeelezewa katika sheria ya dini kuwa ndio kimebeba matatizo yote unayajua wewe. Lakini pia ulimi umebeba kheri zote ambazo wewe unazijua. Sababu kuu ni ulimi. Masahaba ridwanullahi alaihim, kipengele cha ulimi walikichukulia kuwa ni kipengele hatari sana, kwa mujibu alivyoelezea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ndiyo chanzo cha furaha, lakini ndio chanzo cha chuki, lakini pia ni moja ya sababu kuu aidha ukaja kuingia katika moto wa Jahannam au ukaja kuingia katika pepo ya Allah Jalla fi'ula. Sheria ya dini yetu imeutambua ulimi kuwa ni kiungo ambacho kila asubuhi unaifahamu wewe, kila asubuhi viungo vyote vya mwili wako Vinamwelekea ulimi na vinampa maneno na vinampa tahadhari, ambapo leo kwa hali ya kawaida waweza ukaona leo tunazungumzia ulimi tu. Ulimi ndio chanzo cha wewe kuwa mwizi, ulimi ndio chanzo cha wewe kuwa mzinifu, ulimi ndio chanzo cha wewe kwenda disco, ulimi ndio chanzo cha kila matatizo unayafahamu wewe. Katika hadithi ya sahabiyul jalil Muadh ibn Jabal, hadithi hii inasema namna vile alivyokuwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam siku moja, na akapata chance ya kuongea mazungumzo na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Muadh anasema tukiwa safarini na Mtume wa Allah, nikatumia fursa ya kuongea naye mawili matatu. Taban hiyo ni fursa, yupo na kiongozi mkuu. Akamwambia, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, naomba unielekeze mambo ambayo yataniingiza peponi. Ulama wanasema hadithu tawil, hii ni miongoni mwa hadithi pia ndefu ya Muadh. Mtume akamwambia Muadh, kwa hakika umeuliza kitu muhimu mno. Taban kila mmoja yuko duniani hapa anatafuta kheri ili apate pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kila anavyojiweka mbali na maasi ili asiingie katika moto wa Jahannam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamweleza baadhi ya mambo kama ulama wanavyosema, hadithi ndefu. Miongoni mwao alimweleza usimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala, swali sala tano, funga, toa zaka na vitu vingine. Kisha akamwelezea umud kwamba jihadi ni nini, Uislamu ni nini na mambo mengine ambayo Muadhi ibn Jabal alielezewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, hivi wewe hutaki nikwambie kitu muhimu mno? Hutaki nikwambie kitu muhimu mno? Hichi ni kitu muhimu mno, muhimu mno. Akamwambia baadhi ya mambo, kisha akamwambia kuffa alaika hadha, jizuie na huu ulimi, jizuie na ulimi wako. Kuffa alaika hadha, akaashiria kwenye ulimi wake. Yani Mtume Muhammad anampa darsa Muadh bin Jabal huku akiashiria ulimi wake yeye Mtume Muhammad anamwashiria zuia, zuia huu ulimi. Muadh ibn Jabal akasema, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, anukhadhu ma natakallam, hivi yanachukuliwa haya ambayo tunaongea na ulimi? Mtume sallallahu alayhi wasallama akamwambia Muadh, thaqilatuka ummuka ya Muadh. Muadh, kalima ya kwamba akukose mama yako ewe Muadh. Kisha akamwambia dogo hili ni kubwa mno. Nini? Pindi ambapo Mtume sallallahu alayhi wasallam amepandishwa mbinguni kwa Allah jalla fi'ala, aliwaona watu wana kucha za nuhas, yakhmishu wujuhahum, wanajichana chana Nyuso zao kama vile wanajiadhibu, huu chana, huu chana, ni chana, anajichana. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, alipouliza akajibiwa, hawa alladhina yaakuluna luhuma nnas, hawa ni wale ambao wanakula nyama za watu. Wanakulaje nyama za watu? Hawa ni watesi, hawa ni wasengenyaji, hawa wapenda majibishano, hawa wapenda kadha wa kadha ya haramu ambayo ni madhara kwa watu. Waislamu, hawa watu ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam amewakuta mbinguni ni ishara mojawapo ya kuwa ni watetaji wa watu. Kukicha barazani, ulimuona yule jana, ulimuona yule fulani kafanya kadha, fulani kafanya kadha. Na subhanallah, wamkuta mtu kabisa yupo katika shakli ya mtu ambaye anafata manhaju rasul, manhaji ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lakini fatan, mfitinishaji, namam, msengenyaji, ana mambo chungu mzima katika moyo wake, ana uchafu mwingi. Chanzo al-lisan, ulimi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, thaqilatuka ummuka ya Muadh, Muadh mamako akukosa. Hii ni ishara ya kuwa ulimi ndio chanzo cha matatizo yote unayoyafahamu. Leo hii ulimi ndio chanzo cha watu wawili kuchafuana, kuanzia nyumbani mpaka kwenye mitandao. Wanachafuana, wanatukanana, huyu anamtukana yule na huyu anamtukana huyu, na huyu hataki kuonekana kwamba kashindwa, anafanya hivi, na mwingine naye anafanya hivi. Alimrad tafran, ni tafran. Nini? Ulimi. Waislamu, tusipochunga ndimi zetu, tuelewe ya kuwa yawezekana tunaongea sawasawa na kitu hapa unaandika, alafu sehemu nyingine inafuta. Wewe unaona ni faida gani kama katika moyo wako wote ukawa nuktatun min nukati sauda, nukta nyingi zote nyeusi. Umetubia leo, ulimsema mtu fulani, kesho tena unarudia. Basi umebadilisha tu kwamba hujamsema Uthman, umekuja kumsema Muhammad, umbadilishe hivyo tu. Nini unachofanya? Al-lisan, ulimi. Hadith ya Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, ambayo ulama wamesema isnaduhu hasan wa sahahu Sheikh Nasiruddin al-Albani rahimahullah. Kila asubuhi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, idha asbaha ibnu Adam, pindi anapoamka mwanadamu. Na ulama wakasema idha asbaha, hii ni ishara kila anapoamka mwanadamu. Asbah sabah, asubuhi, kila anapoamka, tukaffiru al-a'dha'u fa inna al-a'dha'a kullaha tukaffiru al-lisan. Kila anapoamka mwanadamu asubuhi, kabla ya jambo lolote, viungo vinamuomba ulimi. Kwa lugha nyingine, viungo vinampa nasaha ulimi kwamba wewe ndio kiongozi.
Wetu. Fa inna al-a'dha'a tukaffiru al-lisan, viungo vinamwambia ulimi, ittaqillaha fina fa inna nahnu bik. Ulimi, tunaomba umche Allah, tunaomba umche Allah kutokana na sisi. Macho yanamwambia ulimi, mguu unamwambia ulimi, mikono inamwambia ulimi, kila kitu katika viungo vyako wewe mwilini. Idha asbahta, unapoamka, viungo vyako vinamlilia ulimi, vinaambia ulimi, ittaqillaha fina, mche Allah kutokana na sisi, fa inna nahnu bik, sisi tuko na wewe. Yani dira yetu sisi hatwendi isipokuwa ni wewe ulimi. Ulimi ndio ambao unaweka mauidi, unaweka ahadi kati yako wewe na mwanamke. Umempenda mwanamke, ulimi unasadikisha, unaweka ahadi. Baada ya kuweka ahadi, ulimi utaenda wenyewe? La, miguu itahusika. Lakini si hivyo, katika matendo ya uchafu viungo vyako vitahusika navyo. Kwa hiyo hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ittaqillaha fina, mche Allah ewe ulimi kutokana na sisi, fa inna nahnu bika, sisi tunakuangalia wewe. In istaqamta istaqamna, wewe ukinyoka sisi tutanyoka. Anayesema kweli, anayemcha Allah kwa kusema kweli, viungo nao vitanyoka. In istaqamta istaqamna, wewe ukinyoka sisi tutanyoka. Ulimi, angalia kiungo ambacho laini na unaweza usikitarajie, na unaweza ukaona la shay, hakina nini, lakini umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam toka enzi hizo unatambua kwamba chanzo cha mambo yote ulimi. Ulimi, yawezekana macho uone ukasikia sauti na ukaongea naye, wewe nani fulani, unaongea vizuri, nani mtoto? Kabla sijawa kipofu nakujua wewe mtoto, nakujua, nakupenda. Ulimi. Wa in wajazta wajazna, na viungo vinaendelea lecture yake, vimemwambia in istaqamta istaqamna, wewe ukiwa sawa na sitakuwa sawa. Wa in wajazta wajazna, ukipinda tutapinda. Ulimi ukipinda, umegeuka, umekuwa mtu wa bid'a, miguu itaenda kwenye bid'a, mikono itaashiria bid'a, na vitu vingine vitafanya bid'a. Umenyoka kwenye manhaji ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utanyoka. Hii ni hadithi ambayo adhim kubwa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye leo hii watu hawaoni na wanachukulia kwamba mazungumzo kama haya ni mepesi sana. Leo pengine tungezungumzia lecture ya rudud, kumradi fulani na huyu kumwambia fulani na huyu kumwambia fulani, ndio muhadhara pengine ungenoga zaidi. La, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ana zaimun bibaitin fi rabadil janna, ana zaimun bibaitin fi rabadil janna liman taraka almiraa wa in kana muhiqqan. Hadith sahih, sahahahu Sheikh Nasiruddin Al-Albani rahimahullah fi sahih al-Jami'. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ana zaimun bibaitin fi rabadil janna, mimi nadhamini kupata mtu nyumba chini ya pepo.
Adnaha rabadil janna, adnaha, chini ya pepo. Kwa nani? Liman taraka almiraa, kwa yule ambaye anaachana na marumbano ambayo pengine hayana faida. Wa in kana muhiqqan, hata kama alikuwa yeye yupo katika haki. Hadha alhadith hadithu rasul, hii ni hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haina maana hadithi hii uache kusema pale ambapo haki inahitajika kusema. Lianna min usuli ahli sunna wal jamaa atakalumu li ahli albid'a, katika misingi ya ahli sunna wal jamaa ni kuongea kwa watu wa bid'a, wa bayanuhum ala dalalatihim, na kuwaelezea juu ya udhalala, upotovu wao. Lianna al-Imam Ahmad yaqul, kwa sababu Imam Ahmad anasema idha sakatta anta wa sakattu ana, mimi nikinyamaza na wewe ukanyamaza. Aljahil kaifa ya'rif as-saqim was-sahih, asiyejua atafahamu vipi hichi ndicho sahihi na hichi kibaya, atafahamu vipi? Lakini sio kila malumbano basi lazima uingie. Haikuwa ni sera na taratibu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala sera na taratibu ya masahaba, lakini walikuwa panapo haja lazima kwa ajili ya kubainisha, kwa sababu hii ni moja ya misingi muhimu ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Na tena misingi hii, yeyote ambaye ataona kwa nini tuwaseme, tutaleta magomvi, basi huyu hana uhakika na haamini misingi ya Ahlus Sunna wal Jamaa, yani hayupo sawa katika Ahlus Sunna wal Jamaa au salaf. Nini miraa, marumbano nini? Ulimi, kitu ambacho hakina haja, hakina haja. Yawezekana ukanyamaza ikawa kuna faida zaidi, hakina haja. Na wewe ndio kadhi, utaona ukinyamaza sawa, au ukinyamaza kuna madhara, au ukinyamaza kuna faida. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa wingi wa maisha yake asukutu, wingi wa maisha yake ni kunyamaza. Sumatuha wa sukatuha, sumatuhu wa sukatuhu, ndivyo alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa anapenda zaidi kunyamaza, hakuwa kila kitu lazima akiongelee, na ndivyo alivyowafundisha masahaba ridwanullahi alaihim, waliishi hivyo. Ikawa maisha yao kunyamaza, pakihitajia kuongea. Leo watu wanajisikia ufahari kabisa, mwingine kabisa anasema hivyo, mimi nyamaze hivi hivi, nikae sehemu katika majlis nyamaze. Sawa, usinyamaze, lakini fahamu Allah subhanahu wa ta'ala anasema ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun wa atid. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Hatamki mtu lolote lile, lolote lile unalotamka, lolote lile, ujue kuna malaika, malaikatu rahman yaktubuna ma tatakallam, wanaandika yale ambayo wewe unaongea. Kama umeona kufitinisha mtu na mke wake ni sawa, haya yameandikwa. Kama unaona kumtukana mama yako sawa, haya yameandikwa. Na maovu mbalimbali utakayoona wewe kuongea, ongea. Lakini ipo siku, ipo siku, siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atavizuia viungo vingine vile ambavyo vinapenda kuongea, ataziwia.
Na kisha ataamrisha kwamba viungo vingine viongee, na wewe ulimi utastaajabu, utasema vipi, nimeongea vipi? Na venyewe vitakupa majibu, antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay, ametutamkisha Allah, Allah ambaye kila kitu yeye ndiye ambaye anasema kun fayakun na kinakuwa. Ahibba, ulimi ni jambo la hatari sana. Ulimi ni jambo ambalo Mtume sallallahu alayhi wasallam alilichukulia ahadi kwa mtu huyu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man yadhmanu li ma baina lihiyaihi wa ma baina fakhdhaihi adhmanu lahu aljanna, yeyote yule ambaye atanidhamini mimi, kunidhamini kilichopo kati ya hii midomo yake miwili hii, ulimi huwa akanidhamini, wa ma baina fakhdhaihi, na kile kilichokuwa katikati ya mapaja yake, sawa na akana mraa au kana rajul, sawa awe mwanamke au mwanamume, adhmanu lahu aljanna. Mtume anasema mimi namdhamini pepo, mimi namdhamini pepo. Ulimi, ukiamka asubuhi wewe na mimi, unautumiaje ulimi wako? Unautumia ulimi wako kufitinisha watu ili ndio upate pesa za kwenda kula na wanao? Ikiwa ala hadha tariq, ikiwa katika njia hii, faharamun, haram, na unalisha familia yako haram, kwa sababu umeutumia ulimi wake katika haram. Wewe ndio yule ambaye unajiita mimi mpambe, wewe ndio yule ambaye unajiita mimi nawaongelea watu kuwasifia mpaka watanipa pesa. Unamsifia sifa zingine hana, alafu baadaye unatarajia kwamba akupe pesa. Pesa yako umeipata katika njia sio sahihi, njia ya haram, njia ya haram. Karrajul ashghath aghbar yamuddu yadayhi ila as-samaa yaqulu ya rabbi ya rabbi wa mat'amuhu haram wa mashrabuhu haram wa ghudhiya bil haram fa anna yustajabu lahu. Ashghath aghbar, mtu ambaye katoka kama safarini, lakini ananyanyua mikono yake anamwambia ya rabbi a'tini hadha, ya rabbi ighfirli, ya rabbi kadha, lakini mavazi yake ya haram, chakula chake cha haram na vinginevyo vya haram. Hizi ni sababu za kupelekea dua kutokupokelewa. Nini? Ulimi. Waislamu, ulimi ndio ambao ulisadikisha shahadatu zur, ulisadikisha ushuhuda wa uongo mahakamani. Wewe uliitwa mahakamani, kuna ndugu alikuwa anagombana, ukatumia ufasaha wa maneno yako ukasema kitu hichi ni cha fulani, na ukatengeneza ushahidi wa uongo kwamba ushahidi ni huu hapa, fasaha yako na ushahidi wako wa uongo ukakubalika, kweli hichi kitu ni cha fulani. Siku ya Kiyama utaenda kumjibu nini Allah jalla fi ula? Utaenda kumjibu nini? Ulimi wako ilikuwa uutumie katika haki, kuhakikisha unatoa ushuhuda wa ukweli, lakini ukatoa ushuhuda wa uongo. Leo hii wewe ikawa sababu kupata pesa za haramu, na umejenga nyumba yako, umenunua gari lako, Na unatarajia nini? Unatarajia nini siku ya Kiyama? Unatarajia nini? Lakini ulimi ndio ambao umeuchezea vibaya. Umegombana kidogo tu na mke wako, tayari umemwacha. Umegombana kidogo, umemwacha. Matumizi mabaya ya ulimi. Hii ni neema ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni moja ya neema, neema ambayo inaonja ladha ya chakula, inafahamu imeongea vipi, imekosea au imepatia. Hii neema, na bali ndio siha. Hii ikiwa sawa, siha yako imekuwa sawa. Mmoja ya watu wa hikma alimwambia mwanaye, ya ibna Adam, alimwambia mwanaye, ya bunayya laqad dhuktu at-tayyibat kulliha walam ara shay'an ahla min al-afiya. Ewe mwanadamu, ewe mwanangu, mimi nimeonja ladha ya vitu mbalimbali, lakini sijaiona kama afya. Ulimi ndio ambao unachunguza na kuangalia hichi kitu kina uzuri gani. Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliwafunza masahaba kiasi ambacho time nyingine unamuona sahaba kama vile bubu. Kwa nini yupo kimya? Hana la kuongea, ameamua nyamaze tu. Na ilikuwa wakiona watu pengine wanaongea, wanawalingania na kuambia ili autumie, afanye matumizi yaliokuwa bora, kwamba hadha maasiya, hadhihi maasiya, haya ni maasiya, acheni. Lakini wakiona kwamba imeshindikana, wanaondoka katika ile majlis. Ndio muumini anavyotakikana kuwa. Umeshindwa kuambia, kuwakataza, ondoka sehemu hiyo na uchukie. Ulimi, ndugu zangu, ulimi ni kitu ambacho kibaya sana. Utapata hasara gani wewe na mimi kama tukakaa sehemu tunaona watu wanamsengenya fulani, wanamsema fulani? Utapata hasara gani wewe kuondoka sehemu hiyo? Na kama dharura kukaa hiyo sehemu, utapata hasara gani kunyamaza? Na kama una uwezo, kwa nini usijizolee thawabu zako kuambia kwamba hichi mnachokifanya sicho? Leo hii ashutut walfiraq, watu kuparaganyika na makundi mbalimbali na makundi mengine, basi makundi tu kwamba nahnu zaimu fulani, sisi ni watu wa fulani, basi fulani, hata kama hana haki, hana hoja za sawa, sisi ni watu fulani, pengine kwa sababu huyu mkabila fulani, sisi ni watu wa fulani. Kikundi hichi wewe umekichukua kwa nini? Kwa sababu amekuathiri. Amekuathiri kwa kutumia nini? Kwa kutumia ulimi. Na wewe pia unachukua ulimi wako unaanza kutangaza kupata zuama, wale ambao watakuwa wanajaza katika kikundi chenu. Nini? Ulimi. Waislamu, huu ulimi utatupeleka pabaya sana. Tunawasema sana watu, vijiwe tunapokaa ni vijiwe ambavyo faida yake ni asilimia pengine 25, asilimia 75 yote maasiya. Mnacheza bao, nimeshakuoa hapo, mnaanza ubasha tena. Nyie mnaanza, tunakataza ulawiti, tunakataza ushoga, na nyie mnaanza ushoga. Mmeoana vipi? Wewe na mwanamume mwenzako mnaoanaje? Kwenye bao mnaoanaje? Nini maana yake? Mizaha. Kama mzaha mzuri huo? Sio mzuri. Na mizaha imekatazwa katika sheria ya dini ya Kiislamu, isipokuwa mizaha ile haki, kwamba umefanya mzaha lakini una dalili ya kwamba mzaha huu ni mzaha ambao una dalili.
Mara nimeshakupeleka wapi? Kwale. Nimekupeleka wewe, umepeleka wapi? Ni kweli au uongo? Kama uongo, wewe ni kadhab, muongo, alfajir, muovu. Lianna alkidhba yahdi ila alfujur wa inna alfujur yahdi ila an-nar wama yazalu yakdhibu ar-rajul hatta yuktabu inda Allahi kadhab. Unadanganya. Uongo unapeleka katika maovu, na maovu yanampeleka mtu kuingia katika moto wa Jahannam. Si hivyo? Maisha ya mwanadamu anapoishi, Allah anamuweka katika orodha kwamba huyu ni kadhab, mwongo. Limadha takdhib? Kwa nini unadanganya? Kwa nini usizuie ulimi wako? Kwa nini msicheze katika hali ya mazingira ya kisheria? Kwa nini una ulazima kuutumia ulimi wako matumizi mabaya? La, huu ulimi siku ya Kiyama utaenda kujibu, kwa sababu kila unachoongea. Ndio maana Muadh alipomwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ayukhadhu bima natakallam, yanachukuliwa yote tunayoongea. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, thaqilatuka ummuka ya Muadh, mama yako akukosea, hujui hivi. Nilienda mbinguni nikaonyeshwa watu ambao wana kucha za nuhas wanajikwangua. Nikauliza kwa nini? Nikaambiwa haula alladhina kanu yakuluna luhuma nnas. Ukiwa unawasengenya watu, unawasema sema watu, maana yake unakula nyama zao. Ayuhibbu an yakula lahma akhihi maita fakarihtumu, zajar fakarihtumu. Unapenda wewe, unapenda kula nyama ya ndugu yako, tena ni mzoga, unapenda. Tasawari ya Abdullah, lau kunta makana, chukua picha ewe mja wa Allah, lau ungekuwa wewe ndio badala yake. Sasa Salim anasemwa sasa, badala ya Salim wewe ndio Ibrahim, wewe ukawa badala yake. Vipi? Yani wewe ingekuwaje? Ingekuwaje? Jana Salim amegombana na mke wake bwana, vurugu mechi bwana, tukanana hasa. Unajua yule mwanamke bwana, yule muovu tuna nini? A'rad an-nas, unaingia mpaka kwenye maisha ya watu. Unafahamu madhambi ya kuingia katika maisha ya watu, unafahamu. Subhanallah, lilasaf, ni masikitiko, watu wanaingia katika maisha mpaka ya amwat, ya maiti walokufa. Mayit fulan intaqala ruhuhu ila bariha, mayit fulan ameondoka, ameelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Bado nyuma, bado nyuma, bado kuna ambao wanamsema kwa mabaya. Ya ibn Adam, ewe mwanadamu, utaenda wapi kumwomba msamaha huyu? Wapi utampata? Khabaruhu kan, habari zake zilikuwa, wa annahu qad mat, naye ameshakufa. Mata tajidu fursatan, ni muda gani utapata fursa angalau uende kumwomba radhi? Ni wakati gani? Ala tastahi ya ibn Adam, ala tastahi ya ibn Adam, huo ni haya, unamsema mpaka alokufa. Huo ni haya, haumwogopi Allah, huogopi siku ya kuwekwa kwenye kabri lako, hauogopi siku ya kuulizwa, wewe huogopi siku ya Kiyama, huogopi kupita kwenye sirat. Ama tastahi ya ibn Adam, ihfadh lisanak, ihfadh lisanaka ayuha al-insan, la yaldaghannaka innahu thu'ban. Hifadhi ulimi wako ya mwanadamu, ihfadh lisanak, Hifadhi ulimi wako. Ulimi usije ukakugonga, usije ukakuachia madhara. Ulimi ndio ambao umewafunga watu miaka 20. Ulimi ndio ambao umesababisha machafuko ya nchi. Ulimi ndio ambao umesababisha malaini au uluf, maelfu ya watu wamekufa. Ulimi ndio ambao umesababisha watu wakawa walemavu. Ulimi ndio ambao unatoa amani ya nchi. Ulimi ndio ambao unasababisha watu kuwa wakimbizi. Nini? Al-lisan. Ihfadh lisanaka ayuha al-insan la yaldaghannaka innahu thu'ban. Hifadhi ulimi wako ewe mwanadamu, usije ukakugonga ulimi. Kathuban, hii tashbih, innahu thuban, yani kathuban ni mfano wa nyoka. Tena nyoka ambaye ulama wanasema al-afai. Al-afai ni nyoka ambaye hatari mno. Ihfadh lisanak. Sasa hivi tunaongea na tunasikizana, mtu mwili mwake moyoni mwake anasema inshallah mimi nitahifadhi ulimi wangu, liyakun hadha ala haqiqati, iwe hii kwenye uhakika hasa, wallahi tia nia hasa, kwa sababu wewe fanya average, maasi yako mengi yanatokana na ulimi, maasi yako mengi yanatokana na ulimi. Ulidhulumu ulimi, ulienda kuzini ulimi, ulichukua riba ulimi. Ulimi uligombanisha watu, watu hawapatani mpaka dakika hii kwa sababu yako, hawapatani. Waislamu, Mtume alichukua himma, alichukua hatamu kuwafundisha watu juu ya ulimi, na ndio maana mpaka ikawa ulimi ndio sababu na ndio chanzo cha kila kitu. Leo hii ulimi umetusababishia ili tuelekezane, ili uwe muhadhara, pasiongelewe tauhid, pasiongelewe tauhid, paongelewe leo ni bayani ya mtu fulani, ndio uwe muhadhara. Wanayezungumzishwa unaweza kukuta ma yaarifuna tauhid wala yujaddiduna tauhid, hawaifahamu vizuri tauhid, hawaifahamu vizuri tauhid. Lahum haja bitauhid, wana haja kuelekezwa kufahamu tauhid. Tauhid ndio miftah, tauhid ndio salama yako. Ma yaarifuna tauhid, hashawiya bas, wanadokoa dokoa tu. Mpenda midaharo mshirikina, mpenda midaharo anakula riba, mpenda midaharo kadha wa kadha. Tutafika wapi? Madha yuqaddam baina at-tauhid wal-jadal? Yuqaddamu at-tauhid, lianna al-ulamaa yaqul, wanachuoni wanasema yuqaddamu al-aham min al-muhim, la muhimu zaidi inatangulizwa. Turudishe fikra zetu, tumuogope Allah, tuhifadhi ndimi zetu, tuziogope ndimi zetu, tuhakikishe kama tunaongea tuongee sawa, na tuhakikishe kama hatuongei tujizuie na maovu. Ya ayuha alladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida, enyi mliokwisha amini, mcheni Allah na mseme maneno yaliokuwa sawa, maneno ambayo sio batil. Waislamu, usiogope kuchekwa na watu kwamba hadha rajul ma yatakallam kalbuk, huyu mtu huwa haongeongei huyu, kama vile bubu, yani haongei, hata ukimsemesha nini haongei. Jamaa wakazidi upole huyu, la, huyu anaogopa, anaogopa siku ambayo Allahu alladhi antaqa kulla shay, anaogopa dhunub alkhalawat, madhambi ambayo ya kujificha. Inawezekana unautumia ulimi wako katika madhambi ya khalawat. Madhambi ya khalawat ni madhambi ambayo wenzako hawakuoni wewe. Mashallah, mtanashati, kijana wa kisunna nini, lakini kumbe wara al-khabar, nyuma yake kuna habari. Madhambi ya khalawat, unafanya makubwa makubwa katika madhambi. Ukitoka nje unaamrisha hivi, kuna madhambi makubwa makubwa. Ulimi wako unautumia kufanya haya madhambi, lakini huyu ambaye unamuona kama vile bubu anajizuia kufanya haya madhambi. Kwa nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema liyakum ma'aka khabia, uwe una khabia. Khabia la ya'lamuha illa Allah, uwe una matendo ambayo hamna anayefahamu ila Allah. Wewe kila wakati mpenda misifa tu, misifa tu. Unafanya jambo jema unataka usifiwe, unafanya jambo jema unataka ukatangazwe, unafanya jambo jema unataka kujionyesha. Misifa, misifa. Unaharibu matendo yako, matendo yanakosa baraka, matendo yanakosa malipo mazuri. Ilikuwa ulipo pengine 90%, umelipwa 15%. Wallah, kwa nini? Sifa zako zinakuharibia. Unataka kuchimba kisima kila mmoja ajue, unataka kujenga msikiti kila mmoja ajue, unataka kufanya hivi. La, litakum maka khabia, uwe na mambo mengine unayaficha, la yaalamuha illa Allah, hamna ambaye anayejua ila Allah subhanahu wa ta'ala. Vipi yatapatikana haya? Kufa lisana, zuia ulimi wako basi. Wewe ukizuia ulimi atayajua Allah tu. Salafu salih ridwanullahi alayhim ilikuwa wanafanya mazuri, alafu mpaka akifa ndo anajulikana kwamba kumbe fulani ndo alikuwa anafanya haya. Kwa nini? Aliuzuia ulimi wake. Kama hatuto uzuia ulimi, tutakuwa katika hasara. Moja ya aina ya kuzuia ulimi ni kuhakikisha kukimbia penye uovu. Usiutumie ulimi wako kwenda kutongoza, usiutumie ulimi wako kwenda kufanya unyang'anyi, usiutumie ulimi wako kushawishi watu watoke kuandamana, usiutumie ulimi wako kufanya machafuko aidha ya kinchi au ya kimtaa au ya kadha wa kadha. Usitumie ulimi wako hivi. Wallahi, kila utakapojitahidi kuuzuia ulimi wako utayaona manfaa mengi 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 mno. Aladilla kathira, dalili ziko nyingi, min alkitab wa sunna, katika kitabu na sunna, juu ya ahamiyatu hifdhi lisan, juu ya umuhimu wa kuhifadhi ulimi. Ndugu zangu, kwa mazungumzo ya haraka, mada kama vile nyepesi, lakini kwa kuifanyia kazi mada ni nzito mno, ni nzito, kwa sababu masahaba walikuwa wanachukulia kuwa hii ni lecture ambayo ukiitekeleza ndio kila kitu katika maisha yako. Mwenye maswali atauliza, naomba niishie hapa. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Unaangalia Al Mubajjal TV Tanzania, chemchemu ya elimu.